Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, japo tumepata injury moja leo imeongezeka, kwa tuna injury wachezaji wanne, lakini tatizo lilikuwa kubwa dakika baada ya kuingia kipindi cha pili, game plan yetu ilifeli kidogo, tukawachia kina Nyonzima wale wakafanya kidogo wanapotaka. Ukiangalia kwa dakika ya 7 tunafungua goli, dakika ya 12 tunafungua goli, hapo ndo kidogo plani ikafeli, ndo matokeo yakawa 2-2. Unajua ngumu kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia timu yetu nyonge, huwezi kucheza mechi tatu za kusafiri na masafa wewe, afu unatumia basi, kwa huwezi kupata matokeo mechi tatu ukasucceed matokeo yale. Mfano kutoka hapo unakwenda Mwanza, kutoka Mwanza unakwenda Tanga, kutoka Tanga unakwenda Mtwara plus, wafu unatumia usafiri wa gari kila mechi siku tatu. Kwa hivyo huwezi kupata matokeo chanya, lazima itakuwa ndio hivyo, ujazie jazie, mechi mbili ushinde, mechi moja draw, ndio matokeo yanakwenda kwa hivyo. Unajua waamuzi wetu sisi bado tutake sitake, mechi ya Yanga na Simba lazima wana base. After umeona penalty ya pili ile, mtu kauteke mpira, katoa penalty hapo hapo upande hapo upande wetu sisi lazima ni vile vile mchezaji wetu na kauteke kapiga, hajapiga firimbi ile ile. Kwa hivyo utaangalia maamuzi mechi ya Yanga na Simba zina matatizo. Na Ryan Azam mwenyewe wanaonesha. Kwa hivyo mtu akitaka aiangalie mwenyewe refa ana advantage gani Simba, ana advantage Ruvu. Ile mechi angalia yote, afu mwenyewe utasema kweli hawa kuna advantage fulani anapewa. Sina rai kwa sababu mimi napenda Azam wanaonesha mechi. Kwa hivyo wenyewe bodi ya ligi wanaona mechi zinazoonyeshwa na waamuzi wao. Kwa hiyo siwezi kuambia kitu. Ingekuwa zioneshwi tuko complain, lakini mechi inaonyeshwa. Wafuatilie waamuzi wao, waangalie mechi, wachukue CD mechi hii afu waangalie wafanya matatizo gani. Lakini usikite tatizo. Tumecheza mwaka jana mechi ya Mwanza na Yanga vile vile penalti 4. Sijasikata maamuzi kwa mbwa nyoko. Kwa hiyo tushazoea watu kama haya. Kwa hiyo tutakwenda kama ligi inavyokwenda bwana. Hivi wanavyoenda tutakwenda hivyo, tutafundisha nini nyie shuhuda, mnaona timu inavyocheza, watu wanaonewa wapi, tutakwenda hivyo.